Kizaazaa kiliibuka mapema leo jijini Nairobi. Malori ya kubeba taka ya serikali ya kaunti ya Nairobi yaliacha njia yao ya kawaida ya kwenda Dandora na badala yake kuelekea eneo jipya la kutupa taka
After we came into work, the county government trucks came with loads of garbage.
nje ya majengo ya Kenya Power Stima Plaza. Harufu kali na isiyovumilika ilitanda haraka, ikiwalazimisha wafanyikazi wa Kenya Power kuacha kazi zao.
We made an agreement in November last year, in December last year, that they would start paying their monthly bills and they are a part of their arrears. Now, it's unfortunate that today they have chosen to bring garbage to our doorsteps and around our premises.
Wapita njia jijini hawakuwa na la kuamba, walibaki vinywa wazi wakishuhudia vita hivi vya ubabe kati ya kampuni ya kusambaza umeme nchini na serikali ya jiji la kaunti ya Nairobi. Hatua hii ya serikali ya kaunti imezua ghadhabu, wakati wengi wakisema ni majibu ya moja kwa moja kwa Kenya Power baada ya kukata umeme kutokana na deni la shilingi bilioni 3.1.
Last week, we did disconnect supply from their county offices and some of their installations to distress for the bills.
Wakati huo huo, katika mkutano wa wanahabari katika jumba la City Hall, katibu wa kaunti Godfrey Akumali alilaani Kenya Power kwa kupuuza maombi ya mara kwa mara ya malipo ya miaka iliyopita 2017, 2019 na 2020.
They should know that for sure they owe us. They know for sure demand notices have been sent to them. They need to pay up their debts.
I challenge you to ask them to produce that 3 billion shillings. I think they were doing it for public sympathy, to make it look like we are non-responsive. Last Friday, we paid them 113 million, 113, and that was what had been agreed upon.
Kinachokera zaidi serikali ya kaunti ya Nairobi ni kwamba KPLC inaendelea kunufaika kupitia miundombinu wanayoipangisha na kupata faida kubwa, lakini bado wanashindwa kulipa madeni yao.
Power is announcing astronomical profits of about 14 billion shillings. So why would they be arguing that they cannot afford to pay, yet they are on the other hand announcing these big profits?
Mvutano huo bado haujapata suluhu. Pande zote mbili zinaonyeshana anayetoa huduma bora zaidi za kumtatiza mwingine. Linda Koskei, K24, saa 1.